Ndugu katibu, ndugu mkurugenzi wa ufundi, benchi la ufundi la Tanzanite, wachezaji, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mkurugenzi, kwanza nipende kuanza na changamoto pamoja na maelezo ya mkurugenzi wa ufundi kuhusu muda ambao umekaa kwa timu hii kuandaliwa ulikuwa ni muda wa kutosha kwa maana ya timu ambayo inaandaliwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini tulikumbana na changamoto ya kupata mechi za kimataifa za kirafiki. Ujue mchezo wa kina mama huu wa mabinti zetu hawa bado msukumo wake sio mkubwa kwa wenzetu kama vile ambavyo sisi Tanzania sasa hivi tumeanza kuwa na msukumo mkubwa kwenye ukanda wetu. Tulijitahidi kadri iwezekanavyo tuweze kupata mechi aidha na Rwanda au Kenya. Tulifanya jitihada kubwa, lakini wenzetu hawakuwa tayari kwa ajili ya kuleta timu au sisi wenyewe kwenda kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo ilitupelekea tukose hizo mechi ambazo tuliamini zingeweza kuwasaidia vijana kuweza kujipima nguvu kabla ya mechi hiyo. Lakini bado jitihada zilifanyika na timu iliweza kupata mechi za kirafiki za ndani dhidi ya timu kali za wanawake na pia hata mechi za wanaume. Kwa hiyo mwalimu alipata nafasi ya kukipima kikosi chake. Hiyo ndio ilikuwa changamoto. Lakini ambacho mimi napenda kusema ni kuhakikishia mkurugenzi wa michezo kwamba yale ambayo yapo ndani ya wajibu wa shirikisho tumeyafanya kwa 100%. Tumehakikisha timu yetu inasafiri bila matatizo, na ndio maana hapa mkurugenzi anasema tiketi zao ziko tayari na visa, lakini.